Mambo vipi? Kwa majina naitwa Monsuly. Kwa Instagram napatikana kama Monsuly_tz. TikTok napatikana kwa jina la Monsuly 2, unaandika Monsuly 2, na kwa YouTube basi unapatikana kwa jina la Monsuly. Ukiandika Monsuly basi pale utakutana na video zangu tofauti, video zangu nyingi sana ambayo utachagua uenjoy au ujifunze, vyote vinawezekana. Mimi leo bwana, mada ambayo nataka niwaletee ndugu zangu ni fupi, sio sana, lakini nadhani hii mada yani ni fumbo la watu wengi sana. Nataka nikuleteni jinsi gani una uwezo wa kumsahau yule mtu ambaye ulikuwa unampenda angali amekukosea, amejiweka mbali na wewe. Yaani unaweza vipi kumsahau yule mtu unayempenda? Hapo nazungumzia kama umeshakusalitiwa, yaani mtu ambaye amekuacha ni mtu ambaye ulikuwa unampenda. Umeona? Hii mada basi inakuhusu. Mfano upo katika mahusiano, una furaha, unafurahia mahusiano yako. Kwanza tamba, kwa sababu wenzako hawafurahii mahusiano. Kuna wengi ambao tayari wameanzisha mahusiano ya kimapenzi na watu wasiowajua. Cha kwanza, nikisema watu wasiowajua namaanisha nini? Ni kwamba wanatongozana leo, kesho wamepatana na ndani wamekutana. Umjui mtu vizuri, unakuwa mrahisi tu, hata maharage yanachelewa kuiva, wewe unakuwa mwepesi kama mlenda, unakuwa unakosea. Haya sio mapenzi. So nataka nizungumzie kwa watu ambao wapo katika mapenzi muda mrefu sana. Wakina sisi, kuna akina wewe. Kuna mimi ambaye nampenda mpenzi wangu, afu pia kuna wewe ambaye unampenda mpenzi wako. Wote tuna wapenzi. Je, ikitokea huyo mpenzi uliokuwa naye na unampenda, unamwamini kama hivyo, anakuja kukwambia tuachane, au anakuchiti, unamfumania, unakuja unajua kabisa huyu nimemfumania, naweza vipi msahau mtu kama huyu? Rahisi tu endapo ukinisikiliza, ila ni ngumu endapo ukinipuuzia. Sawa? Namba moja, hii namba moja, ukiweza kublock namba yake katika simu yako alafu ukaifuta. Yaani umeblock namba yake katika simu yako halafu umeweza kuifuta. Hiyo ni sheria namba moja, kwa sababu ni ngumu sana. Labda wewe umeikariri, si ndio? Ila kama hujakariri, fanya hivyo. Block namba yake alafu ifute. Nakuja kwa njia namba mbili. Usisahau kufuta picha zake katika simu yako. Picha, video, chochote ambacho kinamhusu yeye, amepiga nacho picha yeye, futa. Futa, toa hadi huko katika nini huko, sijui recycle bin, futa kote. Usibaki na picha yake. Namba tatu, jitenge mbali sana na watu ambao walikuwa wa karibu kwake. Mtu yeyote ambaye alikuwa wa karibu kwake, jitenge naye. Kaa mbali. Alafu futa kila kitu, kiweke mbali kila kitu kinachomhusu yeye. Sijui unanielewa? Kinachomhusu yeye eka mbali. Alafu kanusha kwa sivitaki. Hiyo ni namba tatu. Nakuja namba nne. Kama kuna mziki wowote ambao alikuwa yeye anaupenda, mziki wowote ambao yeye alikuwa anaupenda, na sometimes ikafikia stage kwa ukipita hivi kusikia unasema mziki aliokuwa anaupenda Monsuly huyu. I say, huo mziki uchukie afu weke mbali kabisa. Usiusikilize kwa wakati huo, kwa sababu utamisi. Utamisi lile tabasamu ambalo alikuwa anakuonyeshea wakati anasikiliza huo mziki. Afu lile tabasamu litakumaliza. Sawa? Tunaelewana? Tabasamu litakumaliza. Namalizia namba tano. Jaribu kukaa na marafiki. Katika kundi lako la marafiki, yule mmoja ambaye akiongea mnacheka naye sana, anachekesha chekesha fulani, usione aibu kumfuata hata anapokaa, upige naye story mradi ufurahi. Vitu vitano nimekutajia. Kama unaviweza basi vifanyie kazi. Cha kwanza kabisa, futa block namba yake, alafu futa kabisa namba yake. Namba mbili, futa kila kitu ambacho kinamhusu yeye, hususan picha. Usibaki na picha yake katika simu yako. Hiyo ni simu yako. Sawa? Hiyo namba mbili. Namba tatu, futa marafiki, kila kitu kinachomhusu yeye katika maisha yako. Chochote futa, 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 kitoe. Yaani toa kabisa kwa hutaki kuviona. Hiyo namba tatu. Namba nne, muziki aliokuwa anaupenda achana nao, usiusikilize hata siku moja, kwa sababu utamisi sana. Namba tano, kaa na marafiki ambao wanachekesha. Yaani katika kundi lako kuna yule mmoja anachekeshaga sometimes hata kidogo, mfanye wewe rafiki yako. Sawa? Naitwa Monsuly. Kwa TikTok napatikana kama Monsuly 2, Instagram napatikana kama Monsuly_tz, alafu hapo YouTube napatikana kwa jina la Monsuly. Imeisha. Aha.